Januari 31 mwaka 2018. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online kwenye meza ya Stories za Town. Jina langu naitwa Given Mashishanga, lakini washukuru Vodacom ambao wamekuwa pamoja nasi muda wote, wakati wote, mahali popote. Ni Vodacom pekee anakuambia pesa ni M-Pesa. Unaweza kununua bidhaa yoyote bila makato yoyote. Katika Stories za Town siku hii ya leo bana, ni baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu kwa hitmaker wa ngoma ya Sema Madee, hatimaye amefunguka kile kinachodaiwa kuwa ni bifu zito lilopo kati yake yeye na msanii mwenzake Roma. Na katika kupiga story, Madee alisema kwamba suala la uwepo wa bifu kati yake yeye na Roma ni hisia tu zinazozushwa na mashabiki kutokana na vijembe ambavyo wanakuwa wakitupiana na msanii huyo ambaye kimsingi ni mtani wake. Yeye amesema tu ni matani tu aliyopo kati yake yeye Madee pamoja na Roma, lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea tofauti na matani ambao wamezoea kutupiana vijembe wakiwa wakiongea mambo fulani fulani na nini. Hakuna serious yoyote katika bifu ambazo tayari watu wameanza kuzusha kwamba wapo katika bifu zito. Madee alisema kwamba Roma ni mtani wangu, mara nyingi huwa kuna masihara kati yangu na yeye, hata familia yake kwa ujumla. Vile vile vijembe ambavyo huwa tunatupiana, ule huwa ni utani tu, hakuna uhalisia wote katika bifu kati yetu, alisema Madee, na kukanusha kabisa uwepo wa bifu kati yake yeye na msanii mwenzake Roma. Jina langu naitwa Given Mashishanga. Vile vile nikukumbushe tu kwa habari nyingi kama hizi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Global TV Online, pia kutufollow kupitia Instagram na Facebook ni Global Publisher, Twitter Global Habari. Vile vile unaweza ukadownload application yetu ya Global Publisher kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS, ili uendelee kufurahia habari nyingi zaidi zinazojili kupitia hapo. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante, bye bye.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjiomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.